Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Jumapili huwa hatuendelei na lile darasa letu la kila siku kwa kuwa wengine huwa hawako. Tuangalia ni jambo gani tuzungumzie, tupeane faida katika mambo ambayo kwamba mwanadamu huyaogopa na hayatakiwi yaogopewe, ni kuogopa akibahu, kizazi chake baada yake. Nitakuwaje mimi? Nimeishi maisha ya tabu, watoto wangu nao watasumbuka, watoto wangu ikiwa sisi wakati wetu imani iko, watu hawasaidiani. Je, hono wakati utakaokuja itakuwa vipi? Sisi tumepata watu alhamdulillah, mimi nilikuwa na ndugu, mimi na hawa hawana hata ndugu, ni yeye peke yake, ni mtoto wa kike peke yake. Itakuwaje mimi nikifariki, wataishi vipi? Ikawa jullu tafkiratihi, yani wingi wa kufikiri kwake, badala ya kujifikiria yeye atakuwa vipi hali yake kwa Mola wake, juu ya watoto wake, hataulizwa kwamba aliwapa dini kisawasawa, aliwapa malezi yatakiwao, ayofikiria maisha ya kidunia. Kuna kisa ambacho kwamba kina mazingatio makubwa cha tuonesha namna gani utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja huyu alitaguliwa kuwa kiongozi wakati wake, na hapa ndipo utaona ule umuhimu wa kuambiana jambo lenye manufaa. Ndio mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, afdalu jihadin kalimatu haqqin yuqalu inda sultanin jair. Ikiwa sultan ni jair, yatakiwa umwambie kilima cha ukweli, simtukane, mwambie kilima cha ukweli kwa uslubi mzuri. Je, ikiwa si jair, taka umpe nasaha namna gani atawali, namna gani aongoze, namna gani apelekeshe familia, namna gani apelekeshe raia, apewe. Na hichi ndio kitu kimekosekana kwa watu. Watu wapenda kusifiana, hawapendi kunasihiana. Na sisi tumewekewa haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumnasihi, sio kumsifu. Kumnasihi. Kumnasihi ni lazima juu yako, ni jukumu tumepewa kila Muislamu kumnasihi Muislamu mwenzake, ila tu kwa njia nzuri. Sasa huyu Abu Jaafar al-Mansuri alipomuona huyu Muqatil bin Suleiman, moja kwa moja akasema, muda wote nimeketi na furaha, ameshaingia huyu, khalas, jaa liyuakira safwana, amekuja kututia dhiki. Sasa itakuwa hili halifai, hili usifanye, hili haramu, hili wajua tena. Alama ya mtu apenda dunia, hapendi kuedhewa, hapendi kunasihiwa, hapendi kukatazwa. Ukijiona wewe upendi kukatazwa, waogopa, usende bwana msikiti ule ule, ukienda msikiti ule fai kufanya hili, hili ni haramu, hili ni kadhaa, hili ni kadhaa. Damu wewe mwenyewe huna chochote na kukatazwa katazwa, na hicho ulionacho ukatazwe katazwe. Huwa hawapendi watu wa dunia, hawapendi kabisa. Na mtu wa akhira apenda sana mawaidha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, sayadhakaru man yakhsha. Siku zote ule ambaye kwamba yakhsha, yeye apenda kuwedheka na mawaidha, manake ayapenda mawaidha, na maana kuyapenda huwedheka nayo. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, nasallallahu salamata wal afia. Ama yule ambaye kwamba ni ashqa, hapendi, na ukimwedhea apenda umalize, naye hamalizi tu huyu, naye maneno marefu, maneno mengi, nini mawaidha kwake yeye ni sumu. Sasa huyu Abu Jaafar alipomwona Muqatil akaona kabla hajaanza yake afadhali Nijifanye mimi mwenyewe. Akamwambia, ya Muqatil idhna, haya Muqatil, nipe mawaidha, sitongojea uniambie wewe bwana, mimi nimekuja nitakuelezea kadhaa, mimi mwenyewe leo nakwambia. Muqatil akamwambia, Muqatil bin Suleiman mcha Mungu, akamwambia aidhuka bima raaitu am bima sami'tu, nizungumze na wewe kwa niloyaona au niloyasikia. Sababu mwanadamu kuna mambo huwa ameyashuhudia mwenyewe na kuna mambo ameyasikia, na mara nyingi unaoyashuhudia ni kidogo kuliko unaoyasikia, kwa sababu kitu huwezi kukiona ule ukitazame, lakini waweza kusikia hata ambalo hukulikusudia wewe. Au waweza mtu tu, bwana, umesikia habari kadhaa, hata hukumuuliza kuna habari yoyote. Tuyasikiao ni mengi kuliko tuyaonao. Na tofauti ya ukweli na urongo ni nyanda nne, ni vidole vinne. Ukweli ni kusema nimeona, urongo ni kusema nimesikia. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, kafaa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami', yatosha wewe kuwa ni mrongo, yatosha. Usimwambie mwenzako, lakini wewe hakikisha usipende kila ulisikialo uliseme, yatosha. Mtume asema yatosha mtu kuwa ni mrongo awe atazungumza kila alisikialo. Na kuna kaida yatwambia, la yajibu laka an taqula bikulli ma sami', si lazima wewe useme kila ulisikialo. Kila ulisikialo si lazima, lakini ni lazima kila ulisikiao ujue ni kweli. Si kila ulisikialo ni kweli, na haikulazimu kila ulisikialo na wewe useme. Na ndiyo siku hizi na yazingatiwa ni katika kusema, kushare. Kuna watu kila ukionacho ataka kushare, kiangalie ni kitu gani, masdari yake, azwi yake, mategemeo yametegemea wapi. Wewe umeona tu habari tayari na wewe usambaza, mwanzo ijue hakika yake na tija yake. Sasa huyu Muqatil amwambia Abu Mansur, nikuelezee kwa nilioyaona mwenyewe au nilioyasikia tu? Maana tuyasikiao ni mengi, lakini kuna mambo ambayo kwamba mimi mwenyewe nimeyashuhudia. Akamwambia la, bal bima raaita, nielezee yale uliyoyaona nipate niedheke. Akamwambia ukitaka nikuelezee kwa niliyoyaona mimi nimeona. Akamwambia Umar bin Abdul Aziz, khalifa wa Amawi, alizaa watoto 11. Umar bin Abdul Aziz ni mjukuu wa Sayyidina Umar bin al-Khattab, alizaa watoto 11. Wakati wa kufa alikuwa aliata katika tarika, yani utajiri wake. Umar bin Abdul Aziz alikuwa khalifa, kwa lugha ya sasa ni kwambia alikuwa president. Alikuwa khalifa kwa wakati wa sasa ni kwambia ni president. Tena si sasa tusikwambie mwa Saudia, wa Waislamu sehemu zote alikuwa zile dola zilizotawaliwa na Waislamu zote kiongozi ni yeye. Akifa tarika yake, yani mali aliyoyawata, aliyata dinari 18. Basi dinari 18, khalifa mzima, president mzima. Asema 5 zikatumika katika kukafiniwa, gharama za kumkafini na kununulia sanda na kumuosha zikatumika dinari 5. 4 ikanunuliwa kaburi, yenye kufukua kaburi na sehemu ya kaburi. Ona leo ukitaka kuzikwa mpaka uende ukanunue kaburi pale Kikoani, si bure. Na yareti watu wangekuwa hupigania sehemu ya kuzikwa, watu pigania sehemu ambao hata hatozikwa, si yake kamwe. Ngapi hizo zikenda? 9. Zimebakia ngapi? 9. 9 zikagawanyiwa watoto wake. Mfalme mzima afa, warithi wake wapata dinari 9, wao 11 wakagawanyiwa hizo 9. Haya, tumejua. Akamwambia Hisham bin Abdul Malik, pia naye ni khalifa alikuwa, alikufa naye akaata watoto 9, watoto 11. Alikuwa na wake 4. Alikufa na watoto wangapi?
11 pia kama Umar bin Abdul Aziz, lakini alikuwa na wake wanne. Kila mke mmoja katika tarika, sio yani hizi ni pesa cash walipewa, wacha viwanja, majumba, hayawani, usizitie hizo pesa taslimu waliopata. Kila mke mmoja alipata dinari 18,000. Zipige times 4. Hii ndio thumuni walogawanyiwa. Thumni yao kila mke mmoja alipata dinari 18,000. Zipige mara 4, ngapi hizo? 72. Zipige mara 8. Manake hii 72, 72,000 ni thumuni moja. Sasa 72 zipige mara 8. Hizi ni pesa taslim. Wamasri kwambia amwal sair, sio cash. Hizi ndo fulus cash hizi walipewa 72,000 mwake tu dinari wakati hono. Mbali pesa, mbali mali yani viwanja, majumba. Asema huyu Muqatil bin Suleiman, sasa wewe fikiria ikiwa wake thumuni walipata 72,000, watoto watapata kiasi gani? 72,000 dinar. Sasa nikwambia ni milioni 72 hizo. Watoto walipata ngapi? Lakini sasa huyu amwambia, wallahi alladhi la ilaha illa hu laqad raaitu bishahmatai ainai, nimeona kwa macho yangu mawili haya ya nyama mtoto mmoja katika watoto wa Umar bin Abdul Aziz, wale watoto 11 walioachiwa dinari 9 wagawanyiwe, nimemuona kwa macho yangu amechukua farasi 100 katika fi sabilillah. Wale watoto ambao kwamba hawakupata kitu, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa utajiri mpaka akaweza kumiliki kutoa farasi 100 kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Na nimeona mimi mwenyewe, sikuelezewa, mmoja katika watoto wa Hisham bin Abdul Malik, wale ambao kwamba mama mazao pesa taslimu tu walipata 18,000 dinar akiomba sokoni. Sokoni huomba watu. Mamake tu pesa taslimu alipata dinar, yani nikwambie milioni 18 alipata cash. Huyo mama usiulize yeye mtoto. Muqatil huyu Abu Jafar al-Mansuri akataka kujua ilikuwaje kuwaje, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullah. Siku zote wewe ukitaka watoto wako wasiteseke, jaribu kusaidia watoto wa wenzako. Umar bin Abdul Aziz alihakikisha wakati wake yeye hakuwaangalia watoto wake watakuwaje baada ya kufa yeye. Yeye alikuwa akiangalia kila mtoto ambaye hana uwezo akimsaidia. Mwenyezi Mungu akamjalia baada ya kuondoka yeye, wale walioko wakawasaidia watoto wake. Si wewe ulisaidia watoto wenzako wakati wa uhai wako, ukifa Mwenyezi Mungu hukusimamia na wewe akakusimamia akakuwekea mwenye kuwasaidia watoto wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutoa shaka, usiwe na hamu, mimi nitaka kuwekea watoto, waweza kuwawekea, ukifa wewe ndio ikawa sababu wao watete, wende makotini, wafilisike kwa pesa zote wazimalize kwa makotini. Na yule ambaye kwamba hakuachia mtoto wake chochote, lakini alikisaidia mtoto wa huyu miskini hana uwezo wa kusoma akamsomeshea, hana uwezo wa kutibiwa akamtibu, hana uwezo wa hili akamsimamia. Anapokufa hana chochote alosaidia watoto wake, huyu akamtukua akampa kazi. Watu wakashangaa, sijui kwa nini, sijui amempa kazi. Hujui kwa nini? Kuna mpangaji naye ni nani? Allah. Sababu yeye baba yao alikiwa kuwa na hamu na watoto wa wenzao. Kwa hiyo usiwe hamu sana fikra yako kufikiria watoto wangu watakuwa vipi. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, saidia watoto wa wenzako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wewe huko, jua yeye uko. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.